Mtazamaji wa Mashishi TV, ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kumtembelea mchambuzi wa kabumbu Mzee Ngenje ambaye tutazungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia Taifa Stars jana ametolewa kwa kutoka sare dhidi ya Congo 0-0, lakini akiwa na alama 2 katika msimamo wa kundi lake akiwa ameshika mkia. Tunakwenda kuzungumza na Mzee Ngenje, yapi maoni yake na kipi kifanyike kwa ajili ya AFCON ambayo inakuja mwaka 2026-27 itakayofanyika hapa Tanzania pamoja na Kenya pamoja na Uganda wakisaidiana kuandaa AFCON hiyo. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na mchambuzi Mzee Ngenje, yapi maoni yake, lakini pia atatupa madini mengi sana siku hii ya leo. Usitoke mwanzo mpaka mwisho, baki nasi. Mzee Ngenje, mambo vipi?
Salam, habari gani?
Habari ya muda huu, kwanza pole na matokeo ambayo Watanzania jana tumeyapata.
Sisi sote tunatakiwa tupeane pole na tupongezane. Mchezo umeshaisha. Kwenye mchezo ule unatakiwa kwamba mmoja lazima atoke. Kwa hiyo imetokea bahati mbaya Tanzania Star tumetoka taifa letu, lakini pia nishukuru kwa hatua waliotuonyesha wachezaji wetu kwa confidence zake. Basi sema pa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetoka, tuje tujipange.
Taifa Stars imetoka kwenye msimamo wa kundi lake akiwa na alama 2. Mechi na Zambia alisuluhu, alitoka sare ya 1-1, lakini mechi ya jana alisuluhu mchezo bila kufungana. Rais Tanzania mchezo jana walikosea wapi, na endapo wangepata nafasi wangeitumia kivipi ili kuhakikisha kwamba wanafuzu kuelekea hatua inayofuata 16 bora?
Mimi naweza nikasema nitakuwa tofauti sana na baadhi ya wachambuzi kama ninavyozungumzaga kwamba siwezi kwanza kuwalaumu wachezaji, lakini pia siwezi nikadoubt kwa kiwango cha wachezaji. Mimi nitadoubt sana kwa kiwango cha mwalimu.
Mwalimu alishabadilishwa.
Juu ya kusimamishwa.
Adel Amrouche.
Naomba kwamba unielewe juu ya kusimamishwa kwake, lakini pia na walimu waliopatikana. Ameenda Mohamed Morocco pale akiwa na Juma Mgunda. Nikizungumzia Juma Mgunda, nikimzungumzia Morocco, ni walimu, sio kwamba sio walimu, na siwezi nikadauti kwao, lakini wale watabaki kuwa walimu wa vilabu kama Coastal Union, sijui Kagera, Mtibwa, shani. Lakini hata zile panchi tu za Simba na Yanga viwango vyao bado vitakuwa viko chini.
Lakini Juma Mgunda alikionyesha kiwango kizuri sana alipokuwa ipo ndani ya Simba.
Nisikilize kwamba Juma Mgunda alionyesha kiwango chake akiwa Simba Sports, lakini angalia na timu alizokutana nazo kwenye mashindano ya klabu bingwa, alafu ichukulie fomasi ya Simba, chukulie na fomasi ya hizo timu alizokutana nazo Juma Mgunda. Huko tuame, twende kwenye national team yetu ambapo ninapozungumzia. Mimi nipo sehemu moja kuu kwamba kocha wa national team inapaswa kuwa awe ana license A4. Mfano nikimzungumzia leo huyu Gael Gamondi wa Young Africans ana license mbili zote, maanake ana license A4 ya Amerika, ana license nyingine A4 ya Afrika. Lakini pia ukimwangalia Gamondi ndani ya mashindano makubwa huko alipotokea Tunisia, South Africa, Morocco, mara moja kapita Gamondi na ameleta mafanikio. South Africa akawakabidhi kombe. Lakini ukirudi katika technical bench la UEFA yule alikaa na ameleta mafanikio. Sasa tunahitaji macoaching wa aina hii, yani ni watu wataalamu wa mbinu. Hakunaga mtu sasa hivi mchezaji wa kumfundisha kucheza mpira. Mchezaji unamfundisha balance ya mbinu ya kufunga, kubana njia, kwenda katika falsafa za kiukabaji wa kisasa. Sasa nikimwangalia kochi tuliokuwa naye kwa vile viashirio ya mechi 7 asiyofungwa kutokea Kenya bila kuchukua mandhari kwamba hiyo Kenya alicheza na timu gani. Leo tunamchukua kwenda AFCON wakati tunajua kuna Misri, kuna Morocco, kuna Zambia, kuna Tunisia, kuna sasa unamchukua kocha wa aina hii ambaye katoka Burundi kaenda Morocco, ka win mechi 7 akiwa yuko Kenya.
Unatuletea Tanzania kuwa international coaching mwenye maamuzi ya national team, lakini anakuja kukutana na wachezaji wamemzidi yeye umri wa kisoka. Mfano, unamletea Samatta, unamletea Msuva, unamletea Bacca, unamletea Balala, ambaye hao ni wachezaji waandamizi. Unamletea kocha huyu ambaye aliofilisika kimbinu ya kiuchezaji, aliofilisika mbinu ya kufunga, aliofilisika mbinu ya kukaba. Tafsiri inakuja inatuambia sheria ya soka. Nakumbuka mwaka 2012 Simba ilimleta mchezaji mkubwa akazidi mchezaji wa national team, ambaye national team tulikuwa na Simba walimchukua kama mchezaji national team walichukua Mosimane chini ya utawala wa Jakaya 2012 kwenye kumbukumbu. Lakini Simba kuna kocha mkubwa walimchukua ambaye mpaka UEFA kwenye mashindano ya bara la Ulaya wakamleta Simba. Kocha wa national team akawafuata Simba akaambia hii sio haki, maana yake mimi ni bosi wangu, haiwezekani bosi wangu mimi nije kwa juu nikae kwenye kiyoyozi wakati mimi sina uwezo wa kumpa mbinu huyo, itakiwa huyo ndo anipe mimi mbinu ya kwenye vilabu, baadaye avitumikie kwenye AFCON national team. Sasa je, kocha wa Simba wakafanyiwa vitu vya ajabu kuto kukaa kwenye technical bench la Simba Sports, wakamnyima mawasiliano, yule kocha akaondoka. Kocha national, kocha wa klabu ya Simba, na ndio klabu ya kwanza kumleta kocha mkubwa Tanzania ni Simba Sports. Lakini pia akawa kuingia kwenye vision ya kufundisha kutokana na nini? Kocha wa national team CV zake zilikuwa chini zidi ya kocha gani? Wa Simba. Sasa ndio sawasawa na hapa leo tunamleta kocha Benchika wa klabu. Ukimwangalia Benchika na ukimwangalia na huyu kocha ni vitu viwili tofauti. Benchika ipo juu. Benchika license yake inasoma ni A Pro UEFA. Sasa unamletea huyu ambaye hayupo huko. Sasa kama tunaye Benchika ni kocha mkubwa kuliko huyu wa national team, unampelekeaje huyu akina Msuva? Yaani wachezaji wanakuwa wachezaji waandamizi. Maana yake nikirudi kwenye mizani, sisi kama Watanzania wadau wa mpira, mimi simlaumu kocha na wasilaumu wachezaji. Mfano mdogo nakupa, angalia baada ya kocha kusimamishwa mechi 8 FIFA, lakini TFF wakamalizana naye kwamba wewe bana chapa mguu, wakampeleka Mohamed Morocco na Juma Mgunda. Hizi mechi mbili, angalia mechi ya Zambia,
Mabadiliko yameonekana,
angalia mechi ya Congo, jinsi ya flow ya football national team kuanzia ya Zambia national team wametawala mpira mpaka Congo national team wametawala mpira vipindi vyote. Sasa mpira aliocheza Zambia na Morocco na mpira wa national team na Morocco ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo utajua kwamba mimi mara nyingi napoongeaga watu husema sijui hatuna academy. Academy inasaidia nini? Tatizo tunawaleta makocha viwango vyao wako chini, lakini wachezaji tunao. Tuna wachezaji wanaojitolea, wanavuja jasho mpaka maji ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme kupitia national team, timu zetu tunayo, ila chama cha soka. Mfano leo tuna rais wa nchi anamlipa kocha mshahara yule wa national team, analipa posho mpaka maradhi yake, chama cha soka kihusiki. Lakini leo angalia madhaifu walioyafanya, madhaifu walioyatekeleza, kumleta mwalimu ambaye panchi yake iko chini, wanatupeleka wapi? Yaani maana yake sisi tunapewa lose back ya kukua down ya kifootball kwa makusudi. Sasa nikizungumzia masala ya national team, mimi nasema tuko vizuri kimpira, ila uhalisia, kwa nini tumetolewa?
Simlaumu kocha, kocha kaletwa, eh? Kocha amesainishwa mikataba na chama cha mpira, ndio wataalamu wa mpira, japokuwa ni go ahead kaitoa rais wa nchi, president. Huyu mama yuko vizuri sana kimpira na yuko vizuri kisoka na nautaka kuenzi mpira Tanzania, lakini chama cha soka kipo sahihi. Maanake chama cha soka kinakwenda na maslahi, sababu kuna vitu vinavyojiashiria kwamba chama cha soka akipokea kwenye football, kama mshahara analipa rais wa nchi, posho rais wa nchi, unashindwaje kumleta mwalimu mkubwa mwenye uwezo wa kutoa mbinu za kufunga? Hakuna mchezaji unaomfundisha kucheza pale. Akina Samatta utafundisha nini? Wale unafundisha mbinu ya kufunga, mbinu ya target. Kwa maana hiyo, aina ya wachezaji tuliokuwa nao ilitakiwa awe kama akina Gamondi, ndio yes, akina Benchika.
Benchika.
Tena ikiwezekana, sio dhambi, sio dhambi mwalimu wa klabu akaenda kuwapaka wa national team. Tunaona duniani, moja ikiwa South Africa, kocha wa klabu na ndio coaching wa national team, sio dhambi. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema tukamkusanya Benchika, tukamkusanya Gael Gamondi, tukamwambia sikilizeni hapa, tunawakabidhi national team 2026 27, sababu maandalizi yote yapo Tanzania kwa juhudi za rais wetu wa nchi. Kwa hiyo basi tufike hatua iliyokuwa bora, walau tumepungua, tufikie nusu au robo, tuwape kazi hiyo. Hii itafika na sio robo, hii itafika mpaka nusu, kwa sababu angalia leo vizazi vipya vinavyotengenezwa vya kina Nanguka kutoka Yanga B. Angalia akina huyu mtoto huyu kutoka Zanzibar
Karabaka au tunamzungumzia Shehani.
huyu Shehani, lakini angalia kule Simba.